Shuku, Kuja bwana.
Yes kaka.
Ndugu wangu, waambie wazingatie sheria la shamba langu, usikose kuwaambia.
Sawa kaka, nitawaambia.
Sawa.
Mpaka sasa hivi kaka hajarudi, na mimi sina jinsi ya kuwasaidia. Tena alisema atarudi jioni. Watoto wa watu. Sasa hapa nafanyaje? Mwenyezi Mungu wanusuru vijana wa watu.
Ina maana mjaondoka? Mnasubiri nini?
Kaka, vijana wako wameharibu masharti. Kuna mmoja amekula papai.
Unasemaje? Ina maana wameharibu masharti? Washenzi wakubwa, acha wakatumikie adhabu yao.
Sasa nafanyaje? Kaka.
Enda.
Haya. Brother bado.
Bado.
Brother.
Msikimbie, msikimbie, ni mimi jamani, msikimbie,
Mbona mbio hivyo? Kuna nini? Oya brother, tulia kwanza.
msikimbie ndugu yangu.
Mwizi nini huyu? Kuna nini brother?
Tulia kwanza ndugu yangu, tulia, nitakueleza kila kitu, tulia.
Ah, baridi kwanza, baridi. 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 Kuna nini?
Hebu tulia kwanza.
Oa, hapa tupo hatarini ndugu zangu, hapa tupo hatarini, inabidi tuondoke, tuondoke jamani, tuondoke, tuondoke rafiki yangu, tuondoke.
Kakula nyingi huyu. Sha meza nyingi sana. Oya brother, kuna nini?
Rafiki yangu amepotea huko, sijui amekimbilia wapi huko. Yaani sisi tulikuwa shambani, kuna kijitu fulani hivi kilidondoka mara moja, kilivyokuja
Kitu gani?
Baridi kwanza, tulia wewe.
pale, yaani ai, hamwezi kunielewa jamani.
Uongo huo.
Hamwezi kunielewa.
Oya brother, kwa mpole kwanza, baridi. Kijana kakimbilia wapi? Eh? Nipe stiki kwanza. Nipeni stiki bwana. Fanya haraka. Tunakimbia nini?
Potea. Sijui ndio njia ya Butakali.
Hii sio njia ya Butakali, njia ya Butakali umeacha huko.
Huko. Yaani mpaka nirudi tena huko.
Sio hapo, ni kule.
Oh, hasara, oh, hasara, hasara ya mzimu, hasara. Oh, hasara, oh, hasara, hasara ya mzimu, hasara.
Karibu kaka yangu.
Ah, nashukuru.
Ndio. Ndio.
Mambo vipi?
Poa.
Upo salama eh?
Kwa salama kabisa.
Da, mwanangu mimi natafuta mafuta ya Amara, sijui nitayapata.
Mafuta ya Amara.
Eh.
Ngoja nikuonee.
Hem, niangalizie kwanza.
Hii hapo.
Ai, kumbe hapo eh.
Yapo kabisa.
Mimi nilijua hayapo, maana nimetembea duka tano hivi sijafanikiwa kuyapata. Hivi hapa mnauza shilingi ngapi?
Hiyo tunauza shilingi 10.
10,000 eh?
10,000 kabisa.
Da, mbona bei nafuu sana mwanangu?
Ndio, hiyo ndio bei.
Mimi nikajua lazima mtauzisha 20,000 hivi, maana nimetembea duka nyingi sikufanikiwa kuyapata, ila niliulizia kule wakaniambia 20,000. Basi kama bei ndo hivi yani, hii duka ni nzuri sana.
Hapa tunauza kwa 10,000.
Hivi hii duka inaitwaje?
Hii inaitwa Mezo Sagrife.
Inaitwa Maison Sagrife.
Inapatikana hapa Kamango.
Nashukuru sana kwa hii bei.
Ndio.
Wewe ndugu yangu unayeibiwa, unasikia? Mafuta anaitwa Amara. Ukifika kwenye duka nyingine wanakuambia hii 20,000, lakini ukifika hapa kwenye duka la Sagrife wanakuambia 10,000. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kushusha bei. Hivi unaitwa nani?
Mimi wananiita Clinton Morris.
Anaitwa Clinton Morris, anauza kila kitu kwa bei nafuu. Hapa kuna mabetri, kuna mafuta, sabuni, sukari, kuna msosi, mchele, kila kitu kipo vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hii bei. Ngoja nikupe pesa zako mwanangu. Kumbe hii ndo bei hapa eh.
Hiyo ndio bei kabisa.
Endelea hivyo ndugu yangu, nawaambia wateja wengi watakuja.
Asante kaka yangu.